Ndugu mwandishi, bila kupesa macho hapa, kocha hamna. Sitafuti kiki, siongei kwa ubaya, lakini mimi ndo nasema kabisa, yani kwa kifupi tu kwamba yule mwenye akili timamu na anayetazama na kuwaza kwa jicho la mbali aone kabisa kwamba hapa hatuna kocha.
Pila la German Machine alionekani. German Machine.
Huo ni ukweli. Yani hapa hamna cha kubembelezana, hamna cha kiukweli kabisa kwamba kocha hatuna. Na ingekuwa light kama na mamlaka yote ndani ya timu sasa hivi mimi si tulifungwa na mechi mbili. Mechi mbili ndo akafukuza Gamondi. Kwa hiyo mimi tungemfukuza kwa mechi moja tu ile ile na Al Hilal hapa nyumbani.
Ile gusa, wanakuambia gusa nini alikuwa anasema msemaji? Gusa nini ile? Gusa chia nini? Pila.
Gusa one achia twende kwao. Sasa ile wachezaji baada ya kupiga pasi mbele wanapiga pasi nyuma, kila mtu anarudisha pasi kwa Diarra, kila mtu anarudisha pasi kwa Diarra. Na mpira unaona, kila mtu ameona, sio kama nachongea kwamba naongea kiunafiki. Kila mtu ameona kwamba pasi nyingi zipo kwa Diarra. Yaani hata ukiangalia mchezo uliofungwa jana na MC Alger, yani aliyogusa mpira mara nyingi ni Diarra. Aidha kwa kuokoa, aidha kwa kurudishiwa na wachezaji wake.
Tuseme kwamba wachezaji wa Yanga baada ya kugusa twende mbele wanagusa kurudi nyuma.
Yaani kwa kifupi, katika sekta zima ya kocha, Yanga msimu huu tumefeli, na tukiendelea na kocha huyu msimu huu tutaitana wachawi, tutashikana mashati, mwisho wa siku hatujui wa kumlaumu nani, lakini kiukweli kwamba kocha hatuna.
Yes, bwana, mbele yako ni mwananchi shabiki lialia wa Young Africans Mudi Kibeshe. Nizungumze naye kwa kile ambacho Yanga kimetokea katika mchezo wa pili wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Young Africans walipokea kichapo cha mabao 2-0 pale Algeria jijini Algiers dhidi ya MC Alger. Bwana mwananchi, mambo vipi?
Baba fresh vipi baba?
Kwa kama kawaida bwana, pole sana, naona ni wakati mzito na mgumu kwenu mashabiki wa Yanga.
Kama kawa.
Mechi ya pili mfululizo klabu bingwa barani Afrika mnapoteza, mnafungwa tena.
Ya, ni sahihi. Tumefungwa mechi mbili mfululizo za mashindano ya klabu bingwa Afrika. Mechi ya kwanza tulipofungwa nyumbani Al Hilal, mashabiki tulipatwa tuseme kama mchecheto au tuseme kama degedege au wasiwasi, na ikapelekea kwamba tukashindwa tumlaumu nani. Kila shabiki alikuwa anaongea kivyake. Kuna ambao walikuwa wanalaumu wachezaji, wengine wanalaumu viongozi, wengine wanalaumu kocha, hali ya kuwa kocha ndio mechi ya kwanza. Lakini baada tupofungwa jana au tupofungwa mechi hii, mimi nawalaumu yani nalaumu sekta zote, nitalaumu viongozi, nitalaumu wachezaji, pia nitamlaumu na kocha vile vile. Kila mmoja atapata lawama zake kwa nafasi yake. Kwanza tunaanza na viongozi. Viongozi kosa lao kubwa walipokosea, najua wanafanya kazi kubwa sana, majukumu yao wanatimiza, kulipa wachezaji mishahara, kutafuta kuwalipa nauli, kila kitu. Lakini walipofeli sehemu moja kama binadamu ya kufukuza kocha, ule kocha Gamondi walipomfukuza wakati tupo kwenye mashindano, yani mashindano muhimu, au tupo katikati ya msimu au mwanzo wa msimu, ile imepelekea mbaya sana. Na ubaya umekujaje? Ukiniuliza kwamba ubaya umekujaje, ubaya unakuja unapofukuza kocha, unapata kuna kitu ambacho utakipata katika ndani ya timu yako. Unaweza kupata faida au ukapata hasara. Hasara utakayopata ni kama hii sasa hivi kwamba wachezaji wameingiwa na baridi sana, wachezaji wamekuwa na pressure. Yaani kwamba viongozi walibeti kwamba tukileta kocha mpya tutapata faida, kwamba wachezaji ilionyesha kwamba hawapo na utimamu wa mwili, pia kuna kama wametengeneza matabaka ndani ya timu, yani kwamba kama makundi, lakini kwamba waliobeti ni tofauti, kwamba kumbe ndio wamekuja kuharibu, kwamba walipotoka yule kocha, alipokuja kocha mpya, yani wachezaji wamekuwa na pressure sana. Kwa nini? Umeelewa? Ndio maana unakuta wachezaji wanacheza chini ya kiwango, na mfumo wa kocha sasa hivi na mfumo ulikuwa wa kwanza ya sasa hivi ndio umekuwa tofauti. Kwa hiyo wachezaji wamefeli kufukuza yule kocha kwa sababu ya kufunga mechi mbili. Kosa la pili, lawama napeleka kwa wachezaji. Wachezaji kwanza hawachezi kitimu. Wachezaji wanacheza kwa kutegeana. Wewe haiwezekani kwamba mshapoteza mpira afu unaona kabisa peke yake Aziz Ki ndo anahangaika mbele kurun, anakimbizana peke yake. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji hawachezi kitimu, wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Sasa sijajua kwamba wanavyosema watani zetu kwamba ni shida yetu kwamba ni kweli umri umeenda au shida iko wapi. Pia tunakuja katika swala lingine la mwisho la kocha. Kocha mimi namlaumu katika sekta moja. Kocha, kwa nini unang'ang'ania kupanga kikosi ambacho sio rafiki au kikosi ambacho sicho? Kwa nini Prince Dube unamng'ang'ania? Kwa nini Prince Dube lazima acheze? Kuna kitu gani hapa?
Tuna mastreka karibia wanne ndani ya Yanga. Tuna Mzize ambaye ni majeruhi sasa hivi. Tuna Jean Baleke ambaye ndo hapati nafasi kabisa, mpaka anajiuliza kwa nini, wakati Baleke tunajua uwezo wake mkubwa sana. Umeelewa? Tuna Kennedy Musonda ambaye ndo jana amepata nafasi ya kucheza. Pia tuna Prince Dube mwenyewe ambaye ndo ametuangusha kabisa msimu huu. Yaani sitaki hata kumzungumzia. Umeelewa? Kwa hiyo kocha au si ukiona Prince Dube karibia mechi 3-4 anazingua, weka benchi, mwanzishe Musonda kama ulivyoanza pale benchi, tumuone nani? Jean Baleke. Musonda akitoka anaingia Jean Baleke. Full stop.
Kwa hiyo mwananchi, unavyoona ya kwamba Young Africans inafeli katika maeneo yote hayo tuliyozungumzia, yaani uongozi una shida, lakini pia benchi la ufundi shida, wachezaji shida, na ndio maana hayo yote yanatokea sasa hivi.
Yeah, of course. Yani hiyo ni sahihi kabisa kwamba benchi la ufundi lina shida lake, viongozi wana shida ya kwao, sawa, mpaka na wachezaji wana shida ya kwao. Na inavyoelekea hawa wachezaji kama wataendelea kucheza hivi, yaani kama mechi ijayo tena tutafungwa tena au hata sare, yaani kwa sababu sasa hivi sisi wananchi tushakuwa wananchi wenye hasira kali, na hiyo tunasababisha na wachezaji wenyewe pamoja na viongozi. Haiwezekaniki sisi kuaminini, mtupe matumaini angalau mtupe furaha, afu nyinyi mnaenda kutuangusha. Umeelewa? Kwa hiyo inavyoendelea, inakoelekea, wakiendelea kucheza hivi, basi hawa wachezaji wa kufukuza wote. Yaani mimi siungane na mashabiki wenzangu wanaomlaumu peke yake Aziz Ki peke yake. Maana kila shabiki, kila mwanachama wa Yanga utasikia Aziz Ki, Aziz Ki kama anacheza peke yake pale ndani. Haiwezekani ukamlaumu mchezaji wa samaki kaoza mmoja wote wameoza. Yaani mimi sipo hapa mimi nimseme Aziz Ki peke yake. Mimi nalaumu timu nzima.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wachezaji wa Young Africans wamekuwa wachezaji ambao yani unaweza kusema kwamba ni wachezaji ambao hawana viwango ama wabovu kama ambavyo wanazungumzwa au ni nini? Wewe unachokiona wachezaji wa Young Africans mpaka msimu huu, ukiangalia klabu bingwa katika hatua makundi, mechi mbili mnapoteza, kufungwa nyumbani na ugenini, lakini pia hata kwenye ligi ukumbuke kwamba mmefungwa michezo miwili na Tabora na Azam. Unataka kusema Yanga safari hii ni mbovu?
Yaani ndio maana nikasema hivi, samaki kaoza mmoja wote wameoza. Yanga bado tuna quality nzuri sana ya wachezaji wazuri sana. Umeelewa? Ukiangalia ukitazama mchezaji mmoja mmoja kama Aziz Ki mwenyewe ni msimu huu tumemkata, lakini mwenye tuseme Aziz Ki mwenye historia kubwa sana katika michuano ya kimataifa mpaka ligi ya ndani. Yaani kwa kifupi ana takwimu mzuri. Pacome Zouzoua sasa hivi ukizungumza kikosi cha Yanga mchezaji tishio ni Pacome. Yawa Tohola mchezaji ambaye anategemewa sana katika safu ya ulinzi. Diarra ni kwenye golikipa ndio usiseme. Tena nataka kusahau. Jana kama Diarra mtu amerudisha sana mchezoni wachezaji, lakini kwamba wachezaji wenyewe ndio walizingua. Kwa hiyo kwenye ubovu kabisa kwamba wachezaji wote hawajafikia kwenye ubovu. Ila kuna baadhi ya wachezaji unaona kabisa waenda uwanjani mechi inaanza dakika ya kwanza mpaka ya 90. Yaani hawajitumi kama walivyokuwa msimu uliopita, au hawajitumi kama tunavyotarajia sisi. Hawajitumi kama sisi tulivyowatuma, hawajitumi kama sisi tunavyotaka. Yaani wanacheza kwa kujisikia wao. Unaona kabisa kwamba mchezaji anacheza chini ya kiwango. Na hiyo tunapelekea nini? Unakuta wachezaji kama labda wawili mechi imewakataa au ndo lawama zao zipo kwa wao kwamba viwango vyao vimeshuka. Lakini sasa unakuta wanapocheza kiuvivu, pia mpira hawakabi, wakipewa pasi wanapoteza. Umeelewa? Unaona kama Aziz Ki jana, yaani amepoteza mipira mingi sana. Wewe ukipata mpira wewe mbele, wewe mpira unarudisha nyuma unafuata nini? Watu wanakupola ndio kushambulia.
Kwa ukitazama mchezo wa jana, Yanga mnafungwa na MC Alger. Nadhani shida hasa ya Yanga ilikuwa nini kwa mchezo wa jana ulivyoutazama mwananchi?
Kwa mchezo wa jana hasa shida imeanzia kwa wachezaji wenyewe. Jana shida kubwa ni kwa wachezaji wenyewe. Wachezaji wamecheza chini ya kiwango sana. Wachezaji wametuangusha jana. Yaani kwenye viongozi kwa mchezo wa jana peke yake, hapo lawama tusimpe, hapo lawama simpi nani kiongozi yoyote wala simpi kocha, kwa sababu kikosi cha kwanza tu kwamba kocha amesema yes, hapa kocha amepangia. Sawa. Ila kaja kufeli kwenye nini? Kwenye hesabu. Na kufeli kwenye hesabu kwa sababu ameanza tangia mwanzo kwamba itakiwa pale atoke Musonda aingie kama angempanga hata kuweka kwenye benchi nani Jean Baleke. Hakucheza afu sio majeruhi kwa nini? Jean Baleke wamtumii kwa nini na mchezaji wetu analipwa anafanya kila kitu. Kwa nini? Lakini kwa jana simlaumu sana kocha.
Lawama kubwa mimi kwa wachezaji wenyewe. Jana wachezaji wametuangusha sana. Magoli ukiangalia tumefungwa kizembe. Umeelewa? Wanacheza ndani, yani unajua mpira siku zote yatakiwa ukimbie dakika zote 90. Wewe mtu haijalishi una mpira au hauna mpira. Ni watu wa kukimbia tu, lakini unaona jana wachezaji wanakabia macho tu. Wanakabia macho. Yaani kwamba wakipoteza mpira sana sana, yani wao wanakabia macho. Sasa kwa mchezo wa jana kiujumla, ndugu mwandishi, ukiniuliza kwamba nani alaumiwe, shida iko wapi kwa mchezo wa jana, shida ni wachezaji wenyewe, wamecheza chini ya kiwango sana. Na tukiendelea hivi, tukiendelea kucheza hivi, ndugu mwandishi, mimi nakwambia ukweli kabisa, na wananchi wenzangu popote wanaposikia, hatutoboi.
Hamtoboe.
Hatutoboi.
Baada ya mchezo wa jana, sasa mnatoka mnaenda kucheza mchezo wa tatu dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mnakwenda ugenini tena kukutana na TP Mazembe, Young Africans hii. Unaona safari ya Yanga na TP Mazembe itakuwaje mkiwa ugenini kwa Yanga hii?
Yaani unajua tulipo haya makundi yalipotoka au yalipotangazwa kundi letu kwamba sisi tupo na MC Alger, tupo na Al Hilal, tupo na TP Mazembe. Watu wengi sana mashabiki wenzangu walishangilia, na baadhi ya viongozi au watendaji wa Yanga walishangilia. Mimi peke yangu ndo nilisimama nikasema hili kundi gumu. Nikauliza kwa nini gumu? Nikasema kwa nini? Kwa sababu kwanza, cha kwanza TP Mazembe tumewafunga mwaka jana nje ndani, msimu hawatokubali. Hawatokubali tuwafunge. Huo ugumu wa kwanza unapoanzia hapo. Kwa hiyo ukiniambia tumefungwa mchezo wa nyumbani na Al Hilal, tumefungwa mchezo wa ugenini na MC Alger. Tunaenda tena ugenini na TP Mazembe, TP Mazembe ambayo ina hasira, tuliwapiga nje ndani. Yanga ya Mayele, Yanga ya moto, Yanga imewaka kweli kweli. Sio umeelewa? Tukawapiga nje ndani. Yaani wana hasira na sisi. Na wao walikuwa sisi kama, nilisema tangia awali makundi yalipotoka au yalipotangazwa kwamba sisi kilio chetu tulikuwa tunataka tukutane na nani? Mamelodi Sundowns, tulipiza kisasi.
Sio hao ambao mmekutana nao.
Sio hawa. Watu wakanibeza sana, lakini na leo tena narudia nasema hivi. Mechi tuliocheza na Al Hilal hapa nyumbani tukafunga goli 2, ilikuwa rahisi. Mechi ya MC Alger tumecheza ugenini tumefunga goli 2, ilikuwa rahisi. Mechi tunaenda kukutana na TP Mazembe tena kwao. Hii mechi ni ngumu sana. Ukiniuliza kwamba yani unazungumzia, yani hii mechi ngumu sana. Hii mechi ngumu sana. Na bila kupepesa macho, yani wananchi, yani tumelaumu sana huko, tumevurugana sana, lakini hii tujiandae kisaikolojia kwamba hii mechi ni mechi ngumu sana. Yani kama tumekosa matumaini kwenye mechi ya nyumbani dhidi ya Al Hilal, tumekosa matumaini ugenini dhidi ya MC Alger. Yani tusitarajie kwamba eti hichi ndio kichakato cha kutuficha, cha kujificha hapa kwa TP Mazembe. Huo ni uongo, tusidanganyane.
Lolote linaweza kwenda kutokea huko.
Yani tusidanganyane, yani tusidanganyane kabisa, yani tusidanganyane. Katika mechi ngumu kabisa kwamba naona kabisa kwamba hii hatutoboi ni ya TP Mazembe. Alafu tupo ugenini. Yes.
Mbinu za mwalimu mpya Sead Ramovic, kocha wa Young Africans, unazionaje ukitazama kwa hizi mechi chache ambazo ameiongoza Young Africans toka alivyotangazwa kuwa kocha mkuu?
Yani mbinu za na Movic anaitwa Said Movic.
Said Ramovic, yeah.
Kwa kifupi mimi naona, yani mimi binafsi simshirikishi mtu yeyote. Hatuna kocha. Yani bila kumshirikisha mtu yeyote, hatuna kocha, hana mbinu. Umeelewa? Yani timu ikizidiwa hajui kwamba mtoe nani amuingize nani, kikosi kupanga kwenyewe mpaka ashirikishe watu. Yani kwamba mwenyewe hana maamuzi kwamba nimwanzishe nani, nani abaki, aanzishe benchi. Yani ndugu mwandishi, yani kwa kifupi tu kwamba yani viongozi wajue kabisa kwamba hapa tumefeli na hatuna kocha. Mimi naongea na hasira sana ndugu mwandishi, na hasira sana kwa sababu wewe wezekaniki mechi zote, mechi 5 unapoteza, unashinda mechi moja zote, hata sare hamna, sio nyumbani sio ugenini, hata sare hamna. Alafu haya mashindano ni ya muhimu sana, yaani ukipigwa umepigwa.
Kwa hiyo hapa kocha hamna.
Ndugu mwandishi, bila kupesa macho hapa kocha hamna. Sitafuti kiki, siongei kwa ubaya, lakini mimi ndo nasema kabisa, yani kwa kifupi tu kwamba yule mwenye akili timamu na anayetazama na kuwaza kwa jicho la mbali aone kabisa kwamba hapa hatuna kocha.
Pia la German Machine alionekani. German Machine.
Huo ni ukweli. Yani hapa hamna cha kubembelezana, hamna cha nini, kiukweli kabisa kwamba kocha hatuna. Na ingekuwa right kama na mamlaka yote ndani ya timu. Sasa hivi mimi si tulifungwa na mechi mbili. Mechi mbili ndo akafukuza Gamondi. Kwa hiyo mimi tungemfukuza kwa mechi moja tu, ile ile na Al Hilal hapa nyumbani.
Ile gusa, wanakuambia gusa nini alikuwa anasema msemaji? Gusa nini ile? Gusa chia nini?
Kila
Gusa ona achia twende kwao. Sasa yule wachezaji baada ya kupiga pasi mbele wanapiga pasi nyuma, kila mtu anarudisha pasi kwa Diarra, kila mtu anarudisha pasi kwa Diarra. Na mpira unaona kila mtu ameona, sio kama nachongea kwamba naongea kiunafiki. Kila mtu ameona kwamba pasi nyingi zipo kwa Diarra. Yaani hata ukiangalia mchezo uliofungwa jana na MC Alger, yani aliyogusa mpira mara nyingi ni Diarra, aidha kwa kuokoa, aidha kwa kurudishiwa na wachezaji wake.
tuseme kwamba wachezaji wa Yanga baada ya kugusa twende mbele wanagusa kurudi nyuma.
Yaani kwa kifupi, katika sekta zima ya kocha, Yanga msimu huu tumefeli, na tukiendelea na kocha huyu msimu huu tutaitana wachawi, tutashikana mashati, mwisho wa siku hatujui wa kumlaumu nani, lakini kiukweli kwamba kocha hatuna.
Bwana Mwananchi, shukrani.
Asante sana.